Wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, napenda kuwakaribisha tena katika kipindi cha siku ya leo. Na siku ya leo tutajifunza keki. Kwa nini hutakiwi au huruhusiwi kutumia keki katika programu ya sayansi ya mapishi au katika kula kiafya. Keki bwana ni moja ya vyakula ambavyo vinapendwa sana na watu wengi. Labda ni kwa sababu ya ladha, lakini keki bwana ina madhara makubwa sana katika mwili wako. Inaweza kusababishia magonjwa mengi sana ya lishe. Makala ya siku ya leo imeandaliwa na Dr. Boaz Mkumbo, daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia mkufunzi wako wa programu ya sayansi ya mapishi. Wale wanaotufuatilia kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo, sayansi ya mapishi pamoja na Nsambo Healthcare, Facebook kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo. Tunashukuru sana mnaendelea kutoa support na kutupa moyo wa kuendelea kuifundisha jamii kuhusiana na magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa ya lishe. Lakini bila kuwasahau watu mnaotufuatilia na kutazama video zetu YouTube. Tunashukuru sana kwa support ambao mnaendelea kutoa, maoni yenu tunayafanyia kazi, ndio maana tunakuja na vipindi mara kwa mara kuwafundisha kuhusiana na magonjwa ya lishe. Leo tujifunze sasa sababu tano za kwa nini hutakiwi kula keki katika happy birthday yako, katika sherehe yako ya harusi, sherehe ya kitchen party na sherehe nyingi ambazo mnapenda sana kutumia keki. Madhara matano ya matumizi ya keki. Katika sayansi ya vyakula, kinachoudhuru mwili tunakipima kwa ubora na sio wingi. Ukiwa unadokoa dokoa vyakula vibaya, hata kama ni kwa uchache, upo katika hatari kubwa sana ya kupata magonjwa. Wahenga walisema bandu bandu humaliza gogo. Walikuwa sahihi kabisa. Hizi ni sababu tano za kwa nini kitabu cha sayansi ya mapishi kinakataza mwanafunzi wa programu ya sayansi ya mapishi kula keki mbalimbali za kienyeji. Sababu ya kwanza, keki ina sukari nyingi sana. Kwa kawaida ubongo wa binadamu umekariri kwamba ukisikia au kuona kitu kama keki, mate hujaa mdomoni kuashiria kwamba kuna kitu kipo karibu. Na kwa kawaida keki ya kienyeji ili isifiwe kwamba bwana hii keki ni nzuri, ukiachilia mbali kuchambuka, keki nzuri bwana ni lazima iwe na ladha tamu. Kwa hiyo inapimwa kwa utamu. Na utamu tunaupateje kwenye keki? Keki bwana inawekwa sukari nyingi sana wakati wa mapishi. Na ukumbuke kwamba keki ndiyo mvurugaji mkubwa wa homoni za kike na za kiume. Ukijaribu kufanya uchunguzi kidogo wewe mwanamke, kwa kufululiza kula keki mara kwa mara, utaona kitakachotokea kwenye mzunguko wako. Ni dhahiri kwamba unakuwa unamimina sukari nyingi sana kwenye mwili wako unavyokuwa unakula keki. Lakini pia sababu ya pili ni kwa nini kitabu cha sayansi ya mapishi kimezuia watekelezaji wa programu hiyo kutumia keki. Keki bwana inapikwa kwa unga wa ngano ambao ni chanzo kikubwa sana cha sukari. Tunafahamu kwamba ngano iko katika kundi la vyakula vya wanga. Kwa hiyo ngano inavyomeng'enywa kinachopatikana mwishoni ni sukari. Kwa hiyo kulingana na kiwango kikubwa cha sukari inayotokana na ngano au inayotokana na mmeng'enyo wa chakula cha ngano, basi na kupelekea wewe kumimina sukari nyingi sana kwenye mwili wako, na hali hii inaweza kusababishia magonjwa mbalimbali ya lishe. Lakini pia sababu ya tatu, keki ni chanzo cha gluten. Watu wengi sana katika jamii wana gluten sensitivity, hasa pale unapokula ngano halafu unakabiliwa na mafuta ya allergy mwilini, kuwashwa tumbo, kujaa gesi, choo kigumu, kuharisha, maumivu makali wakati wa hedhi. Ni nini kinatokea? Gluten bwana ni protini ngumu iliyopo kwenye ngano ambayo ni changamoto au mara nyingi huwa haisagiki kwa wepesi katika mfumo wa chakula. Hivyo sio salama sana kwa watu wengi ambao wana gluten sensitivity. Sababu ya nne kwa nini hutakiwi kutumia keki. Keki bwana imepikwa kwa kutumia mafuta mabaya ya mgando na mafuta yatokanayo na mbegu za mimea. Mafuta yoyote yaliyotengenezwa kwa kutumia teknolojia ndefu ya uchakataji wa mafuta, yani hydrogenation, ni hatari sana kwa afya. Mafuta yasiyohimili moto, ukihydrogenate kwenye moto mkali kwa kutumia kemikali zenye mlolongo mrefu wa matukio ya kiuchakataji huzalisha free radicals nyingi katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo matumizi ya keki ni chanzo kikubwa sana cha free radicals katika mwili. Kwa hiyo unashauriwa kuacha matumizi ya keki. Sababu ya tano ni kwamba keki inapakwa icing sugar, kitu ambacho hutengenezwa kwa kutumia mafuta ya mgando ya mbegu za mimea. Mafuta ambayo hutumika kutengeneza icing sugar au ambayo inatumika kupambia keki, unaweza kukuta kipimo cha mafuta yaliyotumika kupamba keki ni karibu nusu kilo, huku keki yenyewe ikiwa kilo 1. Kwa hiyo unaweza ukaona au kupima ni kwa kiasi gani unaweka mafuta mengi ambayo ni mabaya katika mwili wako, yanaenda kuleta madhara makubwa katika mwili wako. Kwa hiyo ndiyo maana ushauriwi kutumia keki. Mpaka hapo sina la ziada. Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, na sisi tutaweza kupitia na watu wengine pia wapate kujifunza kupitia na nini unafikiria au na maoni gani kuhusiana na madhara hayo matano ambayo unaweza ukayapata kama utapendelea kutumia keki za kienyeji. Shukuru sana, tukutane tena katika kipindi kingine.